Baada ya kusema kwamba inaonekana kama uchumi hivi unayumba kwa nchi hiyo.
Unayumba.
Nimeona jana taarifa nyingine ikiwahusu Ujerumani kwa namna ambavyo kama ilivyokuwa kwa Ufaransa, huku mmoja kansela moja ni kansela wa Ujerumani yeye kuja hadharani na kusema kwamba sasa hivi Ujerumani kuliko wakati wowote wa kihistoria ambao wamewahi kupitia nchi hiyo, na hata ule umaarufu wa Ujerumani kwa sasa hivi umepungua, ushawishi wake Ujerumani wakati wa kina Angela Merkel, yes, kipindi kile sio kipindi hiki, usikii matamko yao yale ambayo tulikuwa tunayashuhudia, huku wakitahadharisha na kwenda mbali zaidi kusema kwamba pengine makampuni hata serikali kuna watu wakapoteza ajira nchini humo.
Friedrich Merz. Inapitia kipindi kigumu wa kihistoria. Umepungua. Chancellor Angela Merkel.
Nikajiuliza Ulaya unakumbwa na kitu gani? Mataifa wenzetu huku kimataifa nini kinawakumba sasa hivi? Si taifa la kwanza hili kuweka hadharani hili.
Yes, cha kwanza sasa hivi nchi nyingi za Ulaya zinapitia katika mkwamo mkubwa sana wa kiuchumi na wa kisiasa. Ukiacha tu Ujerumani, kwa mfano Ufaransa ndani ya miaka 5 wameweza kuchagua mawaziri wakuu watano.
Mawaziri wakuu watano.
Kwa maana ni kwamba serikali inashindwa kuwahudumia wananchi wake.
Watu.
Lakini Ufaransa ukitazama, huyo Friedrich Merz ameshinda uchaguzi mwaka huu hapa.
Ujerumani sasa.
Ujerumani of course. Friedrich Merz ameshinda uchaguzi mwaka huu hapa. Na ameichukua nchi ikiwa katika mizozo mikubwa sana ya kiuchumi. Sasa hivi Ulaya inapitia economic recession, inapitia masuala mazima ya uhamiaji, inapitia masuala mazima ya vita ya Urusi na Ukraine, masuala mazima ya usalama. Na ukitazama Ulaya, Trump juzi ameambiwa ukweli kabisa kwamba tuna hatari kubwa ya namna gani tuweze kuzijenga nchi zetu. Sasa uzuri ni kwamba viongozi hawa wa Ulaya unajua wapo wazi, wanakiri. Kama kuna shida wanasema wazi kwamba sisi nchi zetu zina shida.
Wanasema bwana sasa hivi zina shida.
Kuna maandamano makubwa sana yanatokea Ufaransa, Ujerumani. Sawa? Kuna watu wamekuwa wakipinga sera za mataifa ya nchi nyingine, kwamba wananchi wa nchi nyingine kuja katika nchi zao. Kwa hiyo kwa kweli nchi za Ulaya zinapitia katika recession. Na unaweza kutazama kwa mfano wametoka kwenye COVID-19.
Okay.
Wameingia kwenye vita ya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo bajeti nyingi za nchi za Ulaya zinaacha kusaidia mambo ya msingi. Wamekuwa wakifinance vita ambazo kwa mtazamo sawa Trump kama hazina faida.
Faida.
Kwa ndio maana ukisikia maandamano yamekuwa makubwa sana ya wafanyakazi, kwa sababu kwa mfano ukiangalia Ufaransa, waziri mkuu ambaye aliyejiuzulu alikuja na sera za kuweza kuwakata wafanyakazi na vyama vya kiraia posho zao kwa lengo la kuweza kuipa nguvu serikali kufanya manunuzi. Lakini vile kutazama nakisi ya bajeti, yani madeni ya serikali yamekuwa ni makubwa kuliko uwezo wa serikali kupanga mambo yake. Sasa je, tuendelee kufinance vita ambazo hazina faida au tu compromise dhidi ya watu ambao wanapigana vita kwa lengo la kuhakikisha watajenga uchumi wetu? Kwa hiyo kwa kweli anachosema Friedrich Merz ni kitu cha msingi zaidi na cha ukweli. Uingereza, Ufaransa, tazama kwa mfano nchi nyingi za Hungary. Juzi nilikuwa namsikia Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary, anasema kwamba kwa hali jinsi ilivyo hatuwezi kuiacha kununua mafuta kwa Urusi, tutayapata wapi? Kwa sababu haya mabomba ya Nord Stream 1, Nord Stream 2 ni mabomba ambayo ukitazama yapo karibu zaidi kwa Urusi. Tuipate hii nishati ya gesi wapi? Saudi Arabia ambayo ni mbali. Kwa wana mpango wa kuachana na nishati ya gesi na mafuta ya Urusi kwa lengo kutafuta alternative. Sasa je, kuna hiyo miundombinu? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba nishati inapanda, inflation, kupanda gharama za bidhaa, maisha ya watu yanakuwa magumu, wananchi wanaandamana, serikali zinashindwa kuwahudumia wananchi wake.
Magumu.
Kwa wana msimamo wa kulinda demokrasia, lakini huo msimamo umekuwa unagharimu dhidi ya watu ambao kimsingi wamekuwa wanapambana. Ndio maana wengine wanasema kwamba ni hatari zaidi kuwekea Urusi nini vikwazo, kwa sababu wao wana ushawishi kwenye maeneo mengi ya usalama na masuala ya kiuchumi.
Vikwazo, na mimi nilikuwa nauliza hapo. Yaani wakati nchi nyingi zinamwekea vikwazo bwana Urusi, ina turn back kurudi kwao.
Kurudi kwao sasa.
Yeah.
Na hii
Unajua pia kuna namna ambavyo nilizungumza nadhani wakati baadhi ya nchi ya Afrika zinafanya uchaguzi. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo zinakabili vyama tawala duniani ni hali ya uchumi.
Ndio uchumi.
Yaani kati ya kikaango ambacho kipo kwa sasa hivi kwa vyama tawala ni hali ya uchumi, kwa sababu Kwenda kumwaminisha mwananchi ambaye anapitia msoto kutokana na hali ya kidunia kwamba nitakuboreshea maisha ni kazi kweli. Ndio maana unaona jana rais wa Malawi Chakwera amekiri wazi kwamba
Amekubali kushinda.
Amekubali.
amekubali kushindwa. Unaona Bingu Mutharika amechukua kiulaini. Kwa sasa hivi katika baadhi ya maeneo ambayo utakontesti uchaguzi kuna kazi hiyo kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nchi ambazo labda zina resource ndio zinatakiwa zitumie
Hiyo tija yao kubwa.
kubwa sana kama turufu katika kuwatoa kimasomaso. Unaona Ulaya wana struggle.
Ulaya struggle sana.
Wewe ni nani ambaye upo katika maeneo haya yanayoendelea?
Okay.
Unaona?
Bana, turudi Tanzania.